Harambee!
Viongozi wa mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na naibu wa rais William Ruto pamoja na mgombea mwenza Rigathi Gachagua leo hii wamefanya misururu ya mikutano katika maeneo mbalimbali ya kaunti ya Nairobi. Msafara wa Ruto uliokuwa ukielekea Kamukunji kulikoandaliwa mikutano ulisimamishwa katika maeneo ya South B Market baada ya umati mkubwa wa watu kuzuia msafara wake wakimtaka azungumze.
Tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya unga. Lazima tupunguze gharama ya mafuta ya kupikia. Lazima tupunguze.
Ruto alipiga debe chama chake cha UDA na mfumo wake wa bottom up, huku akiwaomba wakazi wa South B wampigie kura kwa uchaguzi mkuu ujao.
Nimekuja hapa kwa unyenyekevu jameni, kuuliza nyinyi tutembee pamoja. Mnakubali tutembee pamoja? South B, mnakubali tutembee pamoja? Tuunde serikali pamoja? Hebu nione wanasema tuko pamoja, tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Harambee!
Ruto aliwaahidi wafuasi wake kwamba serikali yake itahakikisha ya kwamba kila mwananchi katika sehemu yoyote ya Kenya atapata bima ya matibabu kwa bei nafuu na wale wasiojiweza serikali yake itawalipia.
Na tunawaambia watu wa South B vile vile, kila mmoja wetu kabla ya Disemba mwaka huu utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mtu. Mimi najua watu wengi hapa wanalipa ile ya 500 kila mwezi. Hiyo ya 500 kila mwezi, kama mapato yako iko chini, tutakusaidia kupunguza iwe 250 ama hapo. Na wale ambao hamuna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na bima ya afya ilipe gharama ya matibabu, wewe uende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote.
Kwa upande wake, Gachagua aliwakosoa wapinzani wao kutoka mrengo wa Azimio kwa madai kwamba naibu wa rais atakuwa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka huu. Ni siku 63 tu ambazo zimesalia kabla ya kipenge cha Agosti 9 kupigwa, ndipo mbivu na mbichi itabainika kuhusu ni nani atakayepeperusha bendera ya urais. Nikiripotia katika stesheni ya HCN Radio katika maeneo ya South B Market iliyoko katika kaunti ya Nairobi, langu jina ni Kipsang Felix.